Tisona, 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 tisona.
Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wa sallam, inna lirabbikum fi dahrikum hadha lanafahat fata'aradu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abadan. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, tujitahidini sana katika kuupa umuhimu uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili pale atakapotufika mauti yetu yasiyokuwa na shaka ambayo yako karibu mno, basi na yatukute katika hali ya kwamba sisi tunasifika min ibadillahi almuttaqin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie min ibadika almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na kama kawaida kabla ya kuswali rakaa mbili za swala ya Ijumaa, ni wajibu wetu kukumbushana kupitia hutuba hizi katika yale maisha yetu ya hapa duniani ya mpito, lakini katika yale yatakayotusaidia pale tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwekwe katika kundi la Mwenyezi Mungu la wale waliorudi kwake hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kusalimika. Ndugu zanguni, bado tuko katika mwezi wa Rajab, na kama tunavyojua hii itakuwa ni Ijumaa ya pili. Ni mengi mmepata kuyasikia, lakini si vibaya tukawa tunaongeza kutokana na umuhimu kwamba na ukweli binadamu ni mwingi wa kusahau. Hata wataalamu wanasema ma sumia al-insanu insanan illa bikathrati nisyan, mwanadamu asingeitwa kwa Kiarabu insan isipokuwa kutokana na wingi wa kusahau kwake. Sisi tunaitwa insan kwa sababu tunasahau sana. Hali ikiwa ni hivyo, basi tunatakikana tukumbushane sana, na kila unapokumbushwa na mkumbushaji, basi sema alhamdulillah, amekuthamini na amekuweka katika nafsi yako, kwa sababu wewe ni insan. Idhan, mengi tushayasikia kuhusiana na mwezi wa Rajab, Rajabul Mudhar, Rajabul Asam au Rajabul Asab kama inavyojulikana na wanavyoiita na majina mengine mengi. Mwezi huu umejulikana kwa jina la Rajabul Mudhar, yani Rajabu iliyonasibishwa sana na kabila la Mudhar katika yale makabila madogo madogo katika kabila kubwa la Kikuraishi. Mudhar hawa waliendelea na utamaduni waliourithi kutoka kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mzunguko wa mwaka ni miezi 12, na ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, na haitakiwi ndani ya miezi minne mitukufu hiyo mtu kujidhulumu nafsi yake kwa zaidi. Na kama ilivyokuja katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ard, hakika hesabu ya miezi inayokamilisha mwaka mzima katika makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya uendeshaji dunia hii ni miezi 12 tu. Mipango hiyo tangu alivyoumba mbingu na ardhi amejalia hesabu ya mwaka 12 shahran. Ndani ya miezi 12 hiyo akasema minha arba'atun hurum, ndani yake humo kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, kamwe jitahidini kama mnavyojichunga kutozidhulumu nafsi zenu katika miezi mingine, basi ndani ya miezi minne hiyo mitukufu zidisheni kujikinga na kufanya udhalim na kujidhulumu nafsi zenu. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kulifahamu hilo. Historia fupi ya aya hii, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, kama wanavyotuambia wanachuoni wakiwemo wachuoni wa tafsiri, Waarabu na mushriki wale, kwa sababu ya kuchunga maslahi yao ya kidunia na siasa zao, ilifikia pahala wakaharibu kwa makusudi utaratibu wa miezi 12 uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukamilisha mwaka, kwa sababu ya kuchunga maswalihi yao ya kidunia, ikiwa maslaha ya kisiasa, maslaha ya kiuchumi na hata maslaha ya kijamii, kwa sababu utamaduni huu ulirithiwa zamani tangu mbingu na ardhi ilivyoumbwa, na Sayyidina Ibrahim alayhi salam akausisitiza na watu wakaishi hivyo. Alhamdulillah, katika mengi yaliyopata kusahauliwa, hili la kuitukuza miezi minne mitukufu mpaka karibu na anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa bado lipo. Lakini hapo katikati ukaja utaratibu kama nilivyosema wa kuchunga maslahi ya watu, siasa zao, uchumi wao na mambo yao ya kijamii, ikawa wanafanya kitu kinaitwa annasiu. Annasiu, kuzidisha au kuakhirisha muda. Inawezekana ikawa wamelipanga jambo ambalo ni la kudhalimu dhalimu, lakini litaangukia katika miezi minne hii mitukufu. Basi tawala zilizokuwa wakati ule na siasa walifanya kubadilisha kipindi ambacho kwamba unatakiwa ukae mwezi wa mfungo tatu, nao ni mmoja katika miezi minne mitukufu, wao wanarudisha nyuma au wanapeleka mbele. Kadhalika mfungo 4 na mfungo 5 au mwezi huu tuliokuwa nao. Inawezekana wamepanga kupigana, lakini sasa tunakwenda katika mwezi wa Rajab, tuufanye sio Rajabu tena, huu ni Shabani au ni mfungo 9, kwa kuchunga maslaha ya kibinadamu kama tulivyosema, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratu Tauba aya namba 37, innama nasiu ziyadatun fil kufri, kubadilisha badilisha kalenda kwa kuchunga maslaha yenu ni zaidi ya ukafiri mlokuwa nao. Kwa sababu gani? Mnapangua na kurekebisha utaratibu aliupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yenu. Alichokipanga Mwenyezi Mungu kibaki vile vile, na alichokipangua Mwenyezi Mungu kipanguke vile vile.
Lakini kwa kujichunga nyinyi na kutizama mnachokitaka miongoni mwa tamaduni zenu na culture mbalimbali, mkabadilisha hata kalenda tu tarehe moja tu, Mwenyezi Mungu anasema innama nasiu ziyadatun fil kufri, kufanya hivyo ni zaidi ya ukafiri mlokuwa nao. Yudhallu bihi alladhina kafaru, wanapotea makafiri kwa kufanya hivyo. Fayuhillunahu aman, wanafanya mambo halali katika mwaka fulani. Wayuharimunahu aman, na wanafanya mambo ni haramu katika mwaka fulani kwa matashi yao. Liuwatu ma harrama Allah, ili wapate kuyaingilia na kuyafanya aliyo yaharimisha Mwenyezi Mungu. Mungu anasema jambo hilo ni ziadatun fil kufr. Siku iliyoshuka aya hii na aya hiyo, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, ndipo aliposimama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nayo ilikuwa ni ile hija yake ya mwisho, hijjatul wada. Akasema maneno marefu, mimi yaseme mafupi tu. Akasema inna zamana qad istadara ka hayatihi, leo nyakati na kalenda na zama na siku zimerudi kama ilivyokuwa zamani alivyotoka Allah subhanahu wa ta'ala. Huu upuuzi na haya maamuzi ya kugeuza geuza zama kuanzia leo yameisha. Asana 12 shahran, mwaka ni miezi 12 tu. Yauma khalaqa samawati wal ardi, kama tangu alivyoumba Mwenyezi Mungu mbingu hizi na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi minne hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu inafuatana, akaitaja Dhulqaada kwa maana ya mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, wa Muharram na mfungo nne, na mmoja uko peke yake, akasema wa Rajabul Mudhar, na Rajabu ya watu wa Mudhar, baina Jumada wa Shaaban, iliyokuwa kati ya mfungo tisa na Shaaban. Mwezi hii minne hiyo ni miezi mitukufu. Asitokee mtu yote kwa matashi yake ya kibinadamu, ya kisiasa, ya kiuchumi, au tamaduni zake au biashara zake au akabadilisha. Inna zamana qad istadara kahayati, jueni kwamba siku hizi zimerudi katika mpango wake ule ule aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Historia fupi hii miezi minne leo kuigusia, ili kila atakayeondoka hapa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie atakaa katika nafasi yake ya kutumia umri wake, ikiwemo siku zote kwa ujumla na hii miezi minne mitukufu, ili asiingie katika wale wenye kujidhulumu nafsi zao. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala Kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kukuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, baada ya kuona historia fupi sana ya kalenda hii inahusisha miaka ikiwemo idadi ya miezi inayojenga mwaka, kikubwa nilichokitaka ni kujikumbusha binafsi na nyinyi mnaonisikiliza kwamba sisi sote tuliokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni waja wake, na Mwenyezi Mungu ana mapenzi makubwa sana na sisi, na ana utaratibu aliotupangia katika maisha haya. Ni jukumu letu na ni wajibu wetu kujua Mungu ametupangia nini. Ukiamka asubuhi, fikiria ulichopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile, na kipe umuhimu kuliko ulichopangiwa na yoyote, hata akiwemo bosi wako. Usikibadilishe, usibadilishe. Hicho ni kimoja katika tulivyosoma katika utaratibu. Mwenyezi Mungu anapinga kitu kinaitwa annasiu, ziada, kuongeza hata siku moja tu za mwaka, kwa sababu tayari la tabdila li khalqillah, fitratullah, mwenyewe kesha panga, we nani? Tukiliheshimu hilo, baada ya kulijua tutaishi vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watambuzi hawa. Lakini kingine katika kinachohakikisha mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutujua sisi kwamba ni viumbe wake dhaifu na ametuleta hapa ulimwenguni, lakini atakuja kutuuliza kwa kila alichotupa upande wa neema zake, ametusaidia sana. Chukua maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lirabbikum fi dahrikum hadha nafahat, Mungu Bwana wenu amekupeni katika mzunguko wa kalenda za umri wenu, amekupeni zawadi. Fataaradhu la, hebu zipokeeni na mzitumie. Kwa nini? Faasa ahadukum tusibuhu nafha, inawezekana mmoja wenu akaipokea na akaitumia zawadi aliyoipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matumizi yake mazuri, fala yashka baadaha abadan, ikamsaidia na kamwe asiwe katika kundi la watu waovu. Siku moja tu au zawadi moja tu Mwenyezi Mungu amekupeni. Twajua sote kwamba kila mwanadamu amekuja ulimwenguni ana siku zake kamili, hazizidi hazipungui. Mungu mwenyewe anasema fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna saa wala yastaakhirun. Ukifika wakati mtu uliopangwa kuondoka hapa, aongezewi hapunguziwi. Siku 20 za kukaa ulimwenguni zimekwisha, e bwana njoo huku, uongezewi upunguziwi. Wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatomchelewesha yoyote ukifika wakati wake wa kuondoka. Hili neno kubwa, ondoka nalo hapa leo pia, baada ya kujua kwamba Mungu anatutaka tusibadilishe alichotupangia. Sasa chukua na hili tumalize hotuba yetu. Siku zako na siku zangu ni hizo hizo alizozipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haizidi haipungui. Na enda tuuliza moja baada nyingine, matumizi yake umetumiaje? Umeiharibu, umeitengeneza? Kwa kutujua sisi ni madhaifu, ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuzindua, anasema ijama, kweli mmepewa siku kadhaa. Mathalan, umeambiwa uishi ulimwenguni miaka 60, ni sawa sawa na siku 21,600 tu. Siku 21,600 hizi Mungu aendaitizama moja baada nyingine, lakini kumbe siku 21,000 hizi na 600 hizi Kama tunavyojijua kuna zingine ni michele mitupu, hatuna tulichokipata. Zingine nazi tupu, hakuna tulichokipata. Siku zingine ngapi? Kipindi kile unaangalia AFCON, umepoteza dakika ngapi katika siku 21,600? Umekaa umeangalia, sasa anacheza Guinea Conakry na Guinea Bissau, dakika 90, alafu kuondoka pale wakaja Ghana na ndo nani sijui Morocco, dakika 90, changanya. Kisha anakuja Tanzania na hawa waliowatoa juzi, we uko tu pale pale. Unganisha zote hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala enda kukuuliza tena katika mwezi wa Rajab, fala tadhlimu fihinna anfusakum, umejidhulumu. Haikutakiwa utumie dakika hata moja kuangalia mpira. Zimeisha zile. Kajisemea huyo Hasanul Banna, almadhi fata, jana ishapita, walmuammalu ghaibun, na kesho hatujui tutafika au la. Fa anta fi saati allati anta fiha, mzee Kundecha, hii ndo siku yako iliyobaki, itumie vizuri. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kuna miezi minne hiyo Mungu ametupa miezi minne ile, thawabu zake Mwenyezi Mungu anajua, tofauti na thawabu za miezi mingine. Maanake ukikliki kitu kidogo unapata thawabu nyingi. Tumetoka katika mwezi wa Rajabu huu na kukumbusha bwana, hata kama huko watu wameenda sasa hivi katika makundi ya timu 16 bora, wewe hazikuhusu, hazikuhusu kabisa. Kukaa kwenye TV namna hiyo unatizama na kupiga makelele na kuangalia namna mpira ulivyobadilika sasa hivi, timu kubwa inafungwa na timu ndogo, haikuhusu. Tizama wewe unafungwa na nani? Unafungwa na nafsi yako. Ada aduwika nafsuka alladhi baina jambaik, mpinzani wako wewe unayekaa naye kiwanjani ni nafsi yako, inakuelekeza nini, inakukataza nini. Na mimi nakukumbusha kupitia membari hii leo, usifanye kuzipoteza nafsi yako ovyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Rudi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lirabbikum fi dahrikum hadha nafahat, hakika Mungu amekupeni zawadi, na miongoni mwa zawadi hizo ni mwezi huu Rajabul Mudhar. Mimi sipo kama wale ambao wanakwambia kila kitu unachokifanya hakifai, nenda katafute vya kufanya. Tumia ule muda unaotazama mpira, weka mbele yako Qur'ani, soma hata kama uiwezi yote. Si unaweza inna atainaka, ikariri hiyo hiyo tu, inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Rudia tena, inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani, mpaka ukisikia mpira umekwisha. Ukianza mpira mwingine, wallahi alhamdu unaweza kuisoma, rudia hiyo hiyo tu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mpaka mpira unakwisha. Ukisha unaanza mpira mwingine, kul huwallahu pia huna, qul huwallahu ahadun illahu samadu. Wamekuongezea mwingine, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, unapata mote humo. Ukitofanya hivyo umeingia katika katazo la Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.